Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza, njia zangu zimejaa ukimya.
Bwana Mkapa.
Vipi?
Safi kabisa ise.
Ah?
Unajua ndugu yangu, nakukubali sana. Yaani mambo yako yale jinsi unavyo fanya fanya vile, natamani sana niwe kama wewe. Yaani kuna hali fulani hivi jinsi unavyoongea na shemeji, yaani si unajua tena na mimi natamani sana niwe kama wewe, ni na mimi mradi nipate wa kwangu. Ili si unajua tena mimi mwenyewe mdomo wenyewe mzito, lakini ila nikiwa na wewe najua utanivisha yale maneno maneno fulani hivi mradi na mimi nipate kuwatamkia.
Beka bwana. Kwa hiyo wewe unachotaka kwamba nikufundishe jinsi ya kuongea na mwanamke. Ah, kwa hiyo huyo mwanamke unaye tayari?
Ndio kabisa yani.
Ushamuona. Nikwambie kitu Beka. Yaani kwa sababu uko na mimi na wewe ni rafiki yangu, yaani mimi nitakufundisha mpaka mwenyewe utahisi kwamba hapa kweli nimepata rafiki, na utakaa kwenye njia utaamini kwamba kweli mimi ni rafiki wa dhati kwako.
Alafu kingine, unajua mdomo wangu mzito, ila nahitaji unipe yale maneno mradi nikutana naye nijue nianzie wapi niishie wapi. Unajua tena.
Cha kwanza ukikutana naye, jambo la kwanza kabisa, kwanza unamuita. Ukishamuita unamsalimia. Sasa ukishamsalimia sasa ndio unaanza kumwambia hivi, unaanza hivi sasa. Mfano sana kutolea, yani ni mfano wa jina. Ehe. Halima, unajua kiukweli wewe ni mwanamke mzuri. Na siku ya kwanza ambayo nilipokuona Hakika moyo wangu ulivutiwa na wewe. Kwanza wewe ni mwanamke mzuri. Unavutia kwa kila sababu ya kusema kwamba mimi mwanaume nikwambie wewe uzuri wako. Kwanza una mwendo kama twiga na pia ni mpole kama ngamia.
Bek.
Unaona sasa umeshaanza kuniita Beka. Eh? Badala uniite Mkapa ushaanza kuchanganyikiwa unaanza kuniita mimi Beka, jina lako wewe.
Unajua nini Mkapa? Yaani usema ukweli yani kichwa changu yani unavyokiona hapa kinaweza kusikia na kukariri, lakini nikifika pale naweza nikasahau ndugu yako. Sasa nitafutie angalau hata karatasi mradi uniandikie, niwe mwanafunzi wako ndugu yangu, eh? Unaonaje swala hilo?
Unajua Beka? Yaani badala wewe uje na karatasi na kalamu ili mimi nikuandikie. Yaani mimi sasa nikutafutie kalamu na karatasi nije nikuandikie. Yaani wewe mwanafunzi badala uende na daftari shule, unataka mwalimu sasa awe na daftari akupe wewe. Ila usijali, mimi nitakuandikia.
Da. Ese, nashukuru sana mwalimu, we fundi. Bali ile mbaya.
Acha kulibibisha kichwa wewe na wewe.
Unajua?
Unajua jikoni bado sana.
Hamna, nimeshafika geti la pili hapo.
Maana nishachoka.
Yaani mmechoka kutoka kokote huko, nafasi iliyobaki ni ndogo sana ujue.
Halo mama. Mami, niko tu hapo nje. Sipo mbali. Anakuja? Basi sawa. Nakuja sasa hivi. Ah, sawa.
Kulikoni tena?
Mama huyu kaniambia tu nirudi chap.
Hebu sikiliza Divi. Tumetoka umbali mrefu sana. Sawa. Na sehemu tunayoenda ni karibu, ni hapo geti la pili. Twende muone mara moja, urudi, na shida gani?
Wow. Hey. Aka mwenzangu huko hata sifiki. Mamangu tunamjua yule amefungia ndani. Hey.
Yaani kila tukipanga vitu lazima kitatokea cha kutukwamisha. Yaani
Kwa heri jamani.
Vipi sasa?
Ah, sasa Imani, unaondokaje sasa hivi?
George, tutaongea.
Ah, bwana, hebu sifanye hivyo basi hivyo Imani.
Tutaongea. Tutaongea bwana, si unaona wewe mwenyewe ilivyotokea. Tutaongea bwana, hata kwenye simu baadaye.
Basi poa, let's go back to the.
Dada, hii TV haiwaki?
Inawaka.
Bado naona giza.
Sawa, ngoja nikuwashie.
Basi achana nayo. Sio shida.
Pole.
Oh, amen.
Kwani
Kama shokari.
kama
Da, nakuona mwanangu umeamua kunivamia.
nielekeze mwanangu.
Au sio? Sio issue mwana. Ah, huyu shemeji yako anaitwa Halima. Yeah. Halima.
Yeah.
Huyu ni rafiki yangu labda nilikwambia yuko Mbeya.
Ah,
Yeah, ndo anaitwa George.
ah, George.
Nashukuru.
Na mimi pia George.
Karibu sana.
Asante.
Ah, George, wewe hapa ni nyumbani au sio? Yaani unaweza ukaingia ndo ndani mlango uko wazi. Niache nimsogeze shemeji yako alafu nakukuta na kuja kuchonga au sio?
Basi kwa haina noma.
Mzee mwanangu. Au sio? Unajisikiaje? Kinyamwezi ni chakula. Mwanao, mtoto mzuri, kuna nyama nyingi, mchuzi kidogo. Nimekukosa. Sawa. Okay.
Jana uishie hapo kwa sababu umeshafika mjini.
No, lakini natakiwa nikusindikize unajua.
Hapana, hamna shida.
Haina shida kivipi yani, unajua mimi nina wivu eh. Na kuachaje mtoto anatembea kama hivyo yani, huwa nyama nyingi nini.
Sijali.
Ah, enjoy.
Ila nimeenjoy.
Yeah, karibu tena. It's my home. Lakini hapa ni nyumbani kwako.
Bye.
Karibu sana yani.
Haya.
Nitakumiss sana. Okay.
Na mimi bye.
Ah, poa bye. Take care. I love you. Okay. Mwah, mwah, mwah.
Dada, hivi una mpenzi wewe?
Kwani umeuliza?
Nauliza nataka kujua.
Ni naye?
Oh. Hongera yako. Maana mimi mapenzi siyafagilii kabisa yani. Yananiumiza kila kukicha.
Pole.
Asante. Samahani dada, unaweza kutoa hizi chupa zote na ukaniambia bia gani ambayo unaweza kutengeneza kwa kwangu?
Hapa kuna Kilimanjaro na Safari. Hii kidogo tunaweza tukakulewesha zaidi.
Naomba Kilimanjaro 6. Asante sana. Una huduma nzuri, mpenzi wako pia anaonekana anafanya vitu vizuri sana.
Kawaida bwana.
Hata ingekuwa mimi ningepata kitu kama hicho.
Upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia,
Oh, my man, my man. G, kama George. Poa.
Vipi hapa?
Kama
Shwari. Naona sio mbaya sana.
Umeni surprise. Sikutegemea ujio wako ghafla namna hii ndugu yangu.
Wewe ndio umetaka iwe surprise. Ila hata wewe ndio umeni surprise.
Kivipi?
Imekuwaje? Wewe si umetoka juzi kuniambia hapo umeachana na huyo demu hapa. Vipi leo nimekuta mko karibu hivi?
Mwanangu wewe acha tu. Acha. Yaani kiukweli nilikuwa nimekaza yani kama tulivyoongea yani kwa sababu nilikuwa nimeshamtrash. Sitaki hata kumuona. Na of course kiukweli nilikuwa nimemkazia. Yaani nimemkazia, si unanielewa? Oh, nimemkazia kabisa, ni sitaki kukuona. Oh, mtoto si katoka kijiji gani rafiki yangu?
Kwa hiyo umeamua kulegeza.
Na nafikiri kabisa yani alikuwa amenipania kwa sababu sio kwa ujio ule, yani mtu kaja kama kweli kajipanga.
Ila kuna moto ulikuwa unauwasha na usingeweza kuuzima. Halafu kama ukiamua kumkazia mwanamke, kaza kweli ili ubaki kwenye misimamo yako.
Ah, brother.
Sio, unaelewa? Dina alikuja nyumbani. Wamepiga sana simu zako haupokei. Walipofika pale wakaniambia, na mimi nikapiga sana simu yako haupokei, message haujibu. Yaani mpaka mimi nafika hapa ilitakiwa na wenyewe wawe hapa.
Yaani Dina na Imani walikuwa wanakuja nyumbani kwangu.
Tumefika pale juu, Dina ndo kupigiwa simu mama yake. Shanga. Ile kuongea Dina na mama yake, ikabidi arudi nyumbani chap. Yaani hiyo ndio imekuwa pona pona. Lakini tofauti na hapo, mzee, ili ilikuwa bomu ambalo usingeweza kulizima.
Wajoji, unajua hii ni hatari ndugu yangu. Si Mungu ashukuriwe sana.
Ila sasa mimi cha kukushauri, fanya mpango uonane na Dina haraka sana, kwa sababu unavyosikia anataka kurudi shule. Kwa hiyo sasa ukiendelea kulealea hivi utampoteza.
Of course inabidi nifanye hivyo kwa sababu hilo swala la simu. Kweli nimeona simu zake namba ngeni imenipigia, lakini mwisho wa siku nikaja nikaona message sijui mimi Dina sijui vipi. Sasa mimi nikajua tu ni mambo ya kimeyusho. Lakini cha muhimu ndugu yangu hapo inabidi nifanye kweli.
Ndio hivyo. Yule mtoto anakuelewa. Yaani mpaka tumefunga safari tumetoka kule mpaka kufika hapa. Basi na ana shauku kubwa sana ya kuonana na wewe kabla hajaondoka.
Yaani Dina kaja na sijaonana naye rafiki yangu kweli.
Ndio hivyo. Bwana mwenzangu, wewe umekaa na nyama nyingi, mchuzi kidogo, utampoteza hivyo. Mambo ya muda. Oh.
Joji, nyama nyingi, mchuzi kidogo. Oh, usimuone vile ana vitu. Oh, ana udambu udambu.
Haya, shauri yako. Mimi nakwambia. Lakini fanya hivyo, zingatia.
Sema ndugu yangu, ili swala la Dina itabidi nifanye namna. Itabidi nifanye namna kwa kweli kwa sababu
Fanya hivyo. Wanakuelewa sana mpaka ametoka nyumbani kwa kutafuta. Sio mchezo, unafikiria hiyo safari.
Sio mchezo.
Alafu safari yote imekuja kutafuta afu angekufumania.
Unajua Mungu bwana anatakiwa kuchukuliwa sana. Kwa hichi japo sio kizuri kiukweli, lakini Mungu ashukuriwe.
Ndio hivyo.
Ila hapa muhimu ni mtafute Dina.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo.
Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami. Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza limejaza kila kona ya nafsi. Naota kuwa naweza kusikia sauti ya tumaini ikinong'ona, lakini ndoto hizo ni za mbali, zinapotea kama upepo wa bahari. Je, ni kweli nitaamka tena au giza hili litakuwa imani?
Wewe huyu ndio mumeo. Sasa nakutaka unyanyue mguu wako uje kule nyumbani, nitakufurahisha.
Najificha nyuma ya ukuta wa machozi, lakini machozi hayafuti maumivu.
Shenzi wewe, nisamee mumeo huyu.
Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza limejaza kila kona ya nafsi. Ah, ah, ah.
Upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia.
Siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika sana. Lea, nakupenda. Napenda kila kilichomo ya ndani ya vilivyomo. Nakupenda pasipokuwa na sababu, na ukinitosa itakuwa moja yangu adhabu. Aisee, kweli nimepata mwalimu. Huyu ndo Mkapa fundi. Ndio maana sana namkubali sana rafiki yangu huyu. Hapa Lea Ng'oki, lazima nimpate, lazima awe faraja ya moyo wangu. Mkapa. Beka rafiki yako, lazima moyo wake ufarijike.
Mama.
Oh, marahaba, vipi?
Shikamoo. Safi, karibu sana mama.
Uko poa kabisa?
Ya.
Vipi? Jaden yupo?
Yupo juu.
Yupo eh?
Eh.
Kanitie basi.
Sawa. Bosi. Bosi Jaden. Bosi. Bosi.
Siku ya kwanza nilipokuona Lea, moyo wangu ulifarijika sana.
Siku ya kwanza nilipokuona Lea, moyo wangu ulifarijika sana. Siku ya kwanza nilipokuona, siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika sana. Lea, nakupenda na kuhitaji uwe mwanamke wa maisha yangu. Napenda kila kilichopo ya ndani ya vilivyomo, nakupenda pasipo sababu, na ukinitosa itakuwa moja kubwa sana adhabu. Ah. Shem. Sisahau tena hiyo.
Naam.
Be.
Nimejaribu kumgongea lakini harespondi chochote.
Lakini una uhakika yupo ndani?
Eh, yupo, nafikiri amelala.
Anaumwa?
Ah, sidhani.
Ana shida yoyote siku mbili hizi?
Sidhani pia.
Maana yake simu zangu haokoti. Haokoti kabisa simu zangu, ndio maana niko hapa. Twende kama kalala ndani twenzetu.
Mkapa.
Vipi?
Safi kabisa. Mkapa. Yaani we ni mwalimu, we ni fundi.
Beka. Kwanza haitakiwi niite Mkapa. Eh? Niite mwalimu. Tena sio mwalimu peke yake. Mwalimu mkuu. Sawa?
Basi mwalimu mkuu, fundi. Unajua sasa hivi yani kila kitu nishakamilisha. Ualimu wako umesababisha yani najua.
We.
Sasa hivi hang'oki.
Eh?
Hang'oki.
Sasa kama umeweza tiririka nisikie.
Mwanzo mwisho. Basi sasikia. Siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika mno. Lea, nakupenda. Nakupenda pasipokuwa na sababu. Na ukinitosa moyo wangu utaupa sana adhabu. Niendelee?
Ah, inatosha. Sasa yani ulipotiririka hivyo, sasa ninajivunia kwamba nimepata mwanafunzi.
Yaani hapa leo achomoki.
Yani hapo, yani hatoboi. Alafu sasa ni kwamba mimi najigamba kwa sababu wewe ni mwanafunzi wangu ambaye kweli kichwa chako kinanasa vizuri. Sasa ukienda tiririka humo humo.
Yaani ndio maana nakwambia wewe mwalimu. Yaani nakukubali mno. Nitakuwa kama wewe. Na sasa nishakuwa kama wewe.
Ila siku zote kichwa
Nimekubali.
Sasa ukitilika humo, ongeza hata ubunifu wako.
Ni mkono. Hapo hapo tu imeisha.
Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza limejaza kila kona ya nafsi.
Odi. Dada. Dada.
Ah, Viki.
Oh, shikamoo wote.
Marahaba, ujambo mdogo wangu?
Jambo. Vipi? Dada nimemkuta?
Hapana, dada yako kasafiri.
Amesafiri?
Ameenda wapi? Kaenda zake Mtwara, Mtwara kaenda kwenye biashara zake.
Mtwara.
Basi ngoja nikwambie mpenzi wangu Jaja, sina mwanaume yeyote zaidi yako. Ni kweli huyo Tariki alinitongoza na wanaume wengine pia wananitongoza, lakini mimi sipo nao, ni wewe tu.
Sawa. Kama una mtu mwingine yote zaidi yangu. Lakini ukae kujua, nikija kugundua unachezea hisia zangu, unachezea moyo wangu kwa kugawa penzi langu kwa mtu mwingine. Aisee, kitu ambacho nitakuja kufanya dunia nzima itanishangaa. Itanishangaa kwa nini nimefanya kitu. Na utajuta wewe mpaka ukoo wako wote watajutia. Maana sipendi mtu anibagaize. Sipendi mtu anifanye kama mimi shimo la taka. Wakati siko hivyo. Na akili zangu timamu.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza, njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja.
Bro, naomba nisikilize kitu kimoja. Yaani huyu ninapokuambia kwamba ni mwanamke wangu, ni mwanamke wangu, naomba unielewe. Huyu ni mwanamke wangu mimi, au nimekufananisha wewe? Nimekufananisha? Sikujui.
Mimi nimekwambia mara ngapi kuhusu huyu jamaa?
Jaja, sio kama unavyofikiria.
Kwa hiyo huyu ni nani?
Huyu ni bodaboda wetu.
Bodaboda? Yaani bodaboda wetu. Yaani nakukuta kwa mwanaume mwingine. Bro, mwanamke wangu namkuta kwako, Alima bodaboda leo hii.
Alima. Huyu jamaa anachokiongea anaongopa, si ndio? Yaani uchizi kiasi gani? Ana akili kiasi gani? Aje katika nyumba ya mtu kumfuata abiria, afu akasema akamkuta mwanamke akasema ni mpenzi wake, afu unakataa. Ana akili huyu?
Bosi. Bosi. Chakula tayari.
Sitaki kula.
Lakini bosi hujala tokea asubuhi.
Nenda kale wewe ushibe. Sawa? Kula ushibe uenjoy.
Lakini jionee huruma na hii hali bosi.
Nimekwambia sitaki kula. Kale wewe ushibe na ufurahi na uenjoy. Shida iko wapi?
Lakini bosi, ungejionea huruma na hii hali kwa sababu haujala tokea asubuhi.
Hivyo akisema. Au wewe hauelewi nini? Nimekwambia sitaki kula. Kale wewe unataka unaonea huruma wewe kama nani? Umekuwa mke wangu? Basi njoo kama wewe mke wangu. Njoo. Si mke wangu wewe. Naona mimi huruma. Twende kitandani basi. Toka nje! Mbavu wewe. Na hiyo mwanzo na mwisho kuingia katika hiki chumba bila ruhusa yangu mimi. Unaingia bosi bosi chumba wewe nani sasa? Unaona mimi huruma wewe nani? Mbavu mkubwa wewe. Unajua mimi nipate kitu gani? Unajua wewe? Upakate hapa. Ndio utaelewa. Na maumivu kiasi gani? Chakula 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 nini? Hiki ndio chakula changu na huyu ndio mke wangu.
Halo dada Messi. Habari za huko? Mnaendeleaje na nyie? Biashara zinaendaje ndugu yangu? Maana tunaona ni muda toka ulivyoondoka. Haya, poa ndugu yangu, ila nimekumisi. Ila nina ugeni hapa. Mdogo wako Viki kaja. Shoga, yamekuwa hayo. Haya, nimekuelewa.
Vipi, kasemaje?
Dada yako alivyokasirika. Kasema uondoke, hataki hata kukuona. Yaani hataki hata kusikia hilo jina lako.
Bwana, nimeisha mimi.
Akili inasonona na mawazo kila kona, sidhani kama nitapona. Pofu umeniandama, nafanya makosa naona, lakini narudia tena, sidhani kama nitapona. Upofu umeniandama, upofu wa hisia.
Lea, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani Beka?
Kuna jambo muhimu sana nataka niongee na wewe,
Jambo gani? Beka, si unajua nimeacha kazi za watu huko eh? Kwa ongea haraka haraka nikafanye kazi.
ila tutazungumza wakati mwingine,
Hii Beka, si unaambia lakini kwani kuna shida au?
utaelewa tu.
Beka.
Ehe, mdogo wangu, mbona umerudi tena?
We dada, acha tu, ni story ndefu. Yaani najuta, najuta sana. Ningemsikiza dada Messi leo nisingekuwa hapa. Najua baada ya kwenda kwa yule mwanaume nikakuta ana wanawake watatu
Watatu.
na mimi nikawa wanne.
Eh? Mwanaume mmoja.
Ndiyo, Lakini cha ajabu yule mwanaume hakuwa na kazi yoyote, alikuwa anamtegemea kaka yake. Na kaka yake baada ya majukumu kumshinda akatuachia ile nyumba. Baada ya kuondoka, kula yetu ikawa ya shida, yaani tukawa tunadaiwa kodi. Mwenye nyumba akawa anakuja kudai kodi yake. Baada ya kuona hivyo anasumbuliwa na mwenye nyumba, akaamua kumchukua mke wake mkubwa akaondoka naye, akatuacha sisi. Baada hapo sasa mwenye nyumba akaja akadai kwamba anatudai kodi ya miezi 6. Alichoamua akafunga mlango wake na kutuambia kila mtu aende alikotoka. Ndio maana mimi nimerudi hapa. Kwa dada, nilikuwa naomba unisaidie hifadhi wakati naendelea kutafuta utaratibu mwingine. Naomba nikae hapo kwako.
Mdogo wangu, mbona itakuwa ngumu kama wewe mwenyewe unavyoona vyumba viwili, shemeji yako naye amerudi, halafu tuna watoto eh? Sasa mimi nitakachofanya nitakusaidia hayo mabegi yako niweke ndani, nitakuwa nakusaidia na chakula.
Kwa dada, mimi nitaenda wapi sasa? Wewe ndio ulikuwa tumaini langu la mwisho.
Sawa mdogo wangu, lakini nyie wadogo zetu tukiwashauri wao hamsikii. Unaona sasa mdogo wangu yaliyokukuta saizi, unahangaika, unatapatapa eh?
Siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika sana. Lea, nakupenda pasipo sababu, na ukinitosa moyo wangu utaupa adhabu. Nakupenda unipende. Siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika sana. Lea, nakupenda kwa sababu, na ukinitosa
Naona upo unasoma soma hapo.
Ndiyo, ndiyo. Unajua nini Mkapa? Da, leo nilimuita Lea.
Ehe.
Nilitaka nimwambie, ila sijui kilinikuta nini. Ila nimwambia kwamba nitamwambia.
Ah, sasa hamna kilichoharibika kwa sababu hujamwambia. Sawa. Sasa unavyosoma hivyo inatakiwa usiakalili tu, uyaelewe. Na ukiwa unaongea, yani atoke moyoni humu. Yaani yachomoke moyoni kabisa. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa upambane.
Sasa
Ila nakuamini sana. Nakutegemea.
nashukuru sana mwalimu wangu. Naendelea kujifua.
Kila la heri.
Sawa sawa.
Safi, nakutegemea sana mwanafunzi wangu.
Haya haya. Sawa sawa mwalimu Mkapa. Siku ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulifarijika sana. Lea.
Niambie.
Ndugu yangu, leo Beka kaniita bwana. Kaniambia kuna kitu cha serious anataka kuniambia. Umenielewa? Sasa sijui anataka kuongea nini.
Kwani wewe unahisi kuna tatizo lolote?
Ndugu yangu mimi naogopa hatari. Kwa sababu angeniambia, umeelewa?
Mimi sina mashaka kwa sababu kwa upande wangu kazi na mimi nafanya vizuri na naendelea kufanya vizuri. Na wewe najua unafanya kazi zako vizuri. Kwa hiyo sidhani Beka kukuita kama kuna shida. Na kama kuna tatizo atakwambia.
Eti eh?
Hamna shida, mimi naona.
Basi ingekuwa na nani ile angeniambia kwamba tatizo, kwamba hakuna tatizo au kuna tatizo. Angeniambia kwamba ni zuri au baya.
Wacha wasiwasi.
Li ndo ugali ndugu yangu, wewe hata una mashaka.
Relax.
Haya, kaa hivyo hivyo.
Relax mama. Mimi najua hamna shida kwa upande wangu.
Sawa.
Ah, mimi niko zangu jikoni.
Haya, kazi njema.
Baadaye.
Ah, dada. Mdogo wangu. Asante kwa chakula. Nimeshiba. Nashukuru sana. Ubarikiwe.
Ni kidogo mdogo wangu, sijali.
Alafu kingine dada, mimi nilikuwa natoka, kuna rafiki yangu ambaye tumesoma naye, nahisi labda anaweza akanisaidia. Kwa hiyo naenda kuongea naye ili aweze kunipa hata hifadhi.
Unamwamini?
Ndiyo, namwamini dada.
Mdogo wangu, mdogo wangu. Naumia, yani naumia. Natamani nikusaidie. Natamani sana. Ila najua Mungu atakusaidia. Mungu atakujalia na wewe utakuja kuwa na maisha mazuri. Sawa mdogo wangu.
Amina dada, asante sana.
Sawa.
Aya.
Bye bye.
Aya.
Karibu madam.
Asante. Sasa hizi
Safi, nikudumie nini?
kuna mayai.
Ya, mahali hapo.
Mayai matatu shilingi ngapi?
Ah, mayai matatu jumla ni 1000.
Na hii mikate hapa.
Hiyo mikate ni 1000 1000 pia.
Aya, naomba mayai matatu na huu mkate mmoja.
Ah, okay. Tunataka huu hapa au hapa, maana kuna aina mbili tofauti.
Kai, nichagulie vizuri basi.
Mizuri. Lakini hapa ndo mtamu sana huu hapa ndo nakushauri.
Sawa, hamna shida.
Utakufaa sana, mtamu yani dance. Toa. Sema nichanganye juu. Nichanganye hadi mifuko jamani. Biashara, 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 biashara. Hivi unaitwa nani madam?
Naitwa Jennifer.
Wow. Jennifer. Sura yako ngeni ndio maana nimeuliza jina. Walisema.
Kawaida nitakuwa mteja sana, usiwaze.
Okay. Ya mimi naitwa Oscar.
Wow.
Yeah.
Pia jina zuri.
Yeah.
Chenchi.
Ah, see. Nimesahau change. Change hapa.
Aya, asante. Nashukuru.
Okay. Karibu sana Jeni.
Asante.
Lea, unajua katika lile jambo nilitaka nikwambie, inabidi nikwambie sasa. Unajua siku ya kwanza ulipoingia hapa ndani, nilipokuona tu moyo wangu ulifarijika sana.
Lea, siku ya kwanza ulipoingia hapa ndani moyo wangu ulifarijika mno, ila
Nakusikiliza.
subiri kidogo. Lea,
Ya Mungu mengi. Kwa karne hii. Okay. Ongea na kusikia. Ongea kutoka moyoni. Bila kusoma, bila karatasi.
Lea, naomba basi nimalizie ule mstari wa mwisho.
Ah. Kwa hiyo unaona mimi na wewe tunaendana. Si ndio? Hmm? Mtu mzima ovyo.
Unue leo vipi? Mbona leo yani sikuelewi, umepoa, yani kama mtu una stress sana, umepooza, shida nini?
Kweli. Leo sina hata mudi ya kuongea kabisa, yani sina.
Kwa nini?
Sina kumbuka ile siku tulipokuwa tunaenda kwa Tari. Kabla hata hatujafika mama akanipigia simu. Nimerudi nyumbani hapa tumeamka hapa asubuhi. Itaanza kuniambia oh, mjomba wako ukienda Dodoma niende naye.
Makubwa. Yaani mama yako, yaani kila siku jambo jipya. Huko unaenda kufanya nini?
Mama kamwagiza mjomba akafanya biashara kwa anataka na mimi niende nikamsaidie.
Makubwa. Wewe unaenda lini huko?
Leo jioni hapa.
Wewe. Leo?
Leo hapa naondoka jioni naenda kuona treni ya SGR.
Jamani.
Naondoka afu narudi Jumapili, Jumatatu naenda shule.
Hao wewe mamako itakuwa ameshtukia bwana.
Kwa hiyo hapana. Sababu angeshtukia watu angenisema. Mamangu si unamjua.
Sasa kama hajashtukia ni nini? Yani hadi amewaza kukupeleka huko mbali.
Sasa kwa nini? Ndio hivyo.
Hatari.
Mama anakera sana.
Sio kitoto. Yaani hadi nimechoka na kuchoka. Mama yako hapana. Anakera kwa kweli. Yaani hadi nimechoka na mambo yenyewe. Oh. Kwa hiyo basi twende tu maana mudi ishaharibika, unaniacha.
Mpenzi wangu, mbona upokee simu zangu kila nikijaribu kukupigia? Na kila nikijaribu kukuambia tuonane hautokei. Mbona umebadilika sana Viki? Shida nini?
Hivi Oscar, haujui kusoma alama za nyakati? Sasa hivi karne zimebadilika. Viki mimi sio Viki yule wa sekondari. Alafu kingine Oscar, ukiniangalia juu mpaka chini Alafu ukijiangalia wewe juu mpaka chini, tuna hadhi ya kuwa sawa? Hmm? Oscar, mimi sio hadhi yako. Katafute wa hadhi yako. Na tena ukiniona napita barabarani ukome kunisimamia na nione kama kituo cha polisi. Sio, unanielewa?
Hivi kweli Viki, leo hii wewe ndo kuniambia maneno kama hayo? Maneno mazito namna hiyo Viki. Umeamua kunishusha thamani. Kumbuka Viki, tulikotoka mimi na wewe. Sawa, sipo vizuri kimaisha, lakini naamini ipo siku Mungu atasaidia maisha yatakaa sawa. Lakini sio uniambie maneno kama hayo mazito Viki. Kumbuka mimi nakupenda sana Viki. Wewe ni mwanamke ambaye namhitaji kwenye maisha yangu. Na sipo tayari kukupoteza. Sasa unanivua nguo. Unanivua nguo kwa sababu sina maisha Viki. Ila upendo ndio upo moyoni mwangu. Mimi nawe nakupenda sana Viki. Nakuomba usinifanye hivyo mwenzio Viki.
Oscar, sikupendi na wala sijawahi kukupenda. Nimemaliza.
Viki. Viki.
Oscar, najua nimekukosea sana, na kwa hivi nilivyokukosea ni sijui hata nianzie wapi. Yaani najiona mtu mwenye hatia sana. Hukustahili vile nilivyokufanyia Oscar. Hata hivyo Oscar, ninavyoongea na wewe, mume wangu amenikimbia na pia dadangu kasafiri na mlango kafunga. Yaani ninavyoongea nawe hapa sina popote pa kwenda. Naomba Oscar unipe hifadhi hapa kwako.
Leo hii naona lia shida. Hivi unakumbuka kipindi unajimaliza maneno ukanishusha samani, eh? Ukaona mimi sio level zako tena. Ukachagua maisha yako. Nikasema sawa, lakini leo nashangaa unakuja kulia shida tena nikupe hifadhi. Yaani mimi leo hii nikupe hifadhi. Unaona mimi sifai, si kitu chochote tena kwako.
Oscar, najua kama nilikukosea, lakini tazama, wewe ndio tumaini langu la mwisho Oscar. Oscar, mpaka ninavyoongea na wewe mimi sina pa kwenda Oscar. Nakutegemea peke yako. Huyu baba mwa huyu mtoto amenikimbia na dadangu amesafiri. Oscar, nipo chini ya miguu yako Oscar, naomba unihifadhi hapa kwako. Oscar, mimi sina pa kwenda na wewe ndio tumaini langu la mwisho.
Naomba ukae hapo kwanza. Viki, sio rahisi kama unavyodhani. Nahitaji kufikiria kwa kina sana kuhusu hili swala.
Yaani wewe Tariki, tumekutafuta wewe.
We,
Tumekutafuta wewe na Dina.
umenitafuta na Dina? Dina huyu? Of course kweli, sababu George aliniambia kuhusu Dina kama amekuja, lakini kwa sababu George ni rafiki yangu na watu tunautani naye, mimi nikajua ananitania, kumbe ni kweli Dina kaja.
Dina yupo. Tumekutafuta sana kwenye simu, simu upokei, meseji ujibu.
Ya kweli alinitafuta kwa namba ngeni, lakini ile namba baadaye nilipokuja kuitafuta haipatikani, na hata leo hii nimejaribu mara kadhaa, ile namba haipatikani pia. Sijui yani hata nafanyaje, yani sijui unanisaidiaje, kwa sababu wewe ndo rafiki yake kumbuka.
Yaani sisi hadi tukaja pale kwenu. Yaani sisi ni bahati mbaya, bahati nzuri
Akapigwa simu na mama yake anahitajika kuwa haraka. Kwa hiyo ndio tukagairi pia kugongea hata getini hapo.
Basi naomba nisaidie kitu kimoja. Kwani sasa hivi uko wapi?
Dina yupo kwao.
Si angalau basi unitie hata nionane naye kwa sababu nimemiss kweli yani. Naam kweli ya kuonana naye kwa kweli. Nisaidie basi, nisaidie.
Yaani hapo kwa leo kuonana wewe na Dina haitowezekana. Kwa sababu yani jioni ya leo Dina anasafiri.
Anaondoka nenda wapi?
Anaenda Dodoma.
Mkapa. Aisee, ndugu yangu leo nimeaibika.
Yapi tena?
Nilienda leo kwa Lea. Kwenda pale nikamuita, nikatiririka kama vile vile ulivyonielekeza. Usisahau maneno. Nikarudia tena, wapi? Oh, nikaona hapa cha kujitetea. Mtetezi si yupo. Msichukue karatasi. Ile nataka nianze kusoma tu kakibola.
Yaani mwanangu umekosea. Yaani umekosea pakubwa sana yani. Yaani haikupaswa ufanye hivyo. Hasa wewe ina maana kukalili.
Sasa mimi ningefanyaje?
Yaani mwanangu kiukweli kama ukosea, yaani umekosea mno sana yani. Yaani mume mwenyewe kwanza umenitia aibu. Yaani mimi nimejipinda kishenzi yani kukutungia maneno matamu. Nikajuta ya kalili ndugu yangu. Sasa ndio umefanya nini sasa? Afu siku zote mwanamke yani ukiwa unamtongoza unatakiwa utoe makaratasi kwanza kusoma. Yaani inatakiwa ujiamini. Na yani ufanye kama yani ukiongea yani uongee kama vile anatoka moyoni kabisa yani. Yaani ikiwezekana unaongea hata machozi, yani hata kulia unalia kwa sababu ya upendo ambao uko ndani yake. Sasa wewe leo hii unatoa karatasi kweli kweli kabisa, hata mwanamke hata angekuwa chizi kweli angekusikiliza. Zaidi zaidi ni kujiaibisha. Yaani hakuna mwanamke wa namna hiyo duniani kwamba mtu ende na karatasi unaanza kusoma na kupenda wewe uwe na mvuto si na nini na nini. Hamna anayeweza kukusikiliza hivyo. Sawa?
Mkapa, inabidi tu nirudi kwenye uwanja wa mazoezi. Inabidi nirudi darasani upya. Nishaibika tayari.
Yaani mwanangu. Ila najua wewe ni mtu mwelevu na una akili ya kukalili. Na mimi nakukubali, yani mimi najivunia kuwa na wewe. Ila sasa Beka bwana, mimi na jambo langu.
Anaenda kufanyaje Dodoma?
Mama yake tu kamwambia kuna kazi kwa anaenda kusaidia biashara za mama yake.
Kwa hiyo anarudi lini?
Anarudi Jumapili, Jumatatu anaenda kwa shule.
Yaani anarudi Jumapili, alafu Jumatatu tena anaondoka. Kwa hiyo sipati hata muda wa kuonana naye.
Ndio hivyo anaondoka, unamuonea wapi? Umezingua bwana. Yaani tumekuhangaikia wewe, yani hadi tumekata tamaa.
Okay, sawa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Sijui tunafanyaje, ila ndio hivyo. Kwa hiyo mimi na wewe nyumbani, maana muda
Kwa hiyo kuna njia yoyote ambayo unaweza kunisaidia labda nikaonana naye hata mara moja?
kwa kweli sina. Bye.
Ile swala la ndoa yangu na Halima. Sasa mimi nakutegemea wewe ndio kwa mchombeze chombeze bosi ili mambo yakae sawa.
Ah, I say, usijali. Kesho nitakupeleka.
Yaani wewe mwanangu nenda kazia kabisa yani ukimnyumbua na mimbo mpaka mwenyewe akubali. Nakutegemea ndugu yangu.
Hiyo imeisha. Sawa, baadaye basi.
Ah, haya haina neno.
Poa poa.
Haya.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu Tena mwangaza, njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami.
Bosi.
Upofu wa hisia unanivuta chini.
Bosi. Bosi.
Alema. Alema mpenzi wangu.
Bosi, samahani bosi. Mimi ni Osman.
Nani amekwambia uniamshe? Ha? Unapata hapo uthubutu na ujeuri wa kuja kuingia ndani kwangu unakuja kuniamsha.
Samahani bosi, sikupanga kukuamsha wala kukusumbua. Kuna mgeni wako anakusubiria pale chini.
Yaani siku hizi una mamlaka gani na una ujeuri gani ya kuingia ndani kwangu bila ruksa yangu? Tangu lini hiyo tabia? Mimi naamka pale tu ninapotaka mimi kuamka, na sio mtu mwingine yoyote kuja kuniamsha. Hiyo mwanzo na mwisho. Kuingia katika chumba changu bila ruksa yangu mimi, nikikuita ndo uingie. Unakuta mimi nimelala unakuja kuniamsha. Shida ni nini kwani wewe? Una shida gani?
Samahani bosi, kuna mgeni tu, sikupanga kufanya hivyo. Nisamehe bosi wangu.
Pumbavu sana. Kile huna hata kidogo. Nakurupuka tu tu. Mtu nimetoka huko nataka mimi naona unakuja kuniamsha. Na kwa kama una akili za kuku. Toka nje. Na mgeni pia anamwambia aondoke. Pumbavu. Wote wameshindwa kutumia akili, wote ni wajinga humu ndani. Wazombo kuku. Lima. Nafanya hivi jamani.
Maumivu visilani na tabia za kuzila, yote sababu ya mapenzi, nikashindwa jizuia, moyo likosa amani.
Habari ya saizi bosi.
Salama kabisa. Karibuni.
Asante.
Asante.
Samahani bosi,
Bila samahani.
kuna jambo naomba nizungumze. Nimemleta ndugu yangu Mkapa, nilikuwa naomba azungumze machache tu, naamini unaweza kumsaidia. Nilikuwa naomba umsikilize.
Hamna shida. Karibu sana.
Sawa bosi wangu, nashukuru sana. Basi mimi ngoja niende kuendelea na majukumu mengine.
Sawa.
Sawa, nashukuru.
Sawa. Karibu.
Za kugusa.
Mbona kama kete zimekuwa za moto upande wako, sukuma kete bro.
Ah, niachie ile game bwana, kufunga ile mapema.
Sukuma kete, acha kuogopa, unafikiria fikiria game yenyewe jepesi unafikiria.
Fikiria. Unapenda kugawa eh?
Ngoja mchezo wa maajabu hapa.
Mapema tu hapa nakutoa. Unajua nini brother? Namkumbuka Viki?
Sio demu wa zamani.
Yeah. Alikuja maskani hapa. Alikuwa anaomba hifadhi. Ukiangalia muda huo ananiambia kuwa yule mtu wake kamkimbia. Hajaribu kwenda kwa dada yake pia hakuta amesafiri. Na muda huo ana ujauzito. Sasa nimekuita hapa kama brother yangu ili unipe ushauri. Mbona unacheka?
Sasa kwa hiyo umefikiria nini?
Ndio maana nimekuita hapa ili unipe ushauri. Maana natia sana huruma.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua katika hii dunia mimi siamini kama kuna kitu kinakuja kinaitwa bahati mbaya. Mimi huwa naamini kila kitu kinachotokea basi kina sababu zake. Na Mungu hajawahi kufanya kitu kwa sababu ya kumkomoa mtu, ila huwa anafanya vitu kwa ajili ya kumfundisha mtu. Sasa unajua Viki yupo katika darasa ambayo anatakiwa kujifunza namna gani ya kuweza kuishi na watu katika ulimwengu au katika. Kuna msemo huwa anasemaga kwamba usipofunzwa na wazazi basi ulimwengu utakufundisha. Sasa kwa sasa Viki ndio yupo kwenye elimu ya kuitumikia ambao wanafundishwa na huu ulimwengu. Sasa inabidi umwache kwanza. Akishahitimu elimu ambayo anaipata basi mambo mengine yataendelea.
Naelewa brother.
Karibu sana.
Asante sana.
Nikusaidie nini?
Kwanza asante sana bosi wangu. Kiukweli bosi, mimi na jambo langu nahitaji kulifanya. Nina mwanamke ambaye nahitaji nimuoe, na ni mwanamke ninayempenda sana. Kwa hiyo nikaona hili swala la kuja hapa nimshirikishe Beka ili nije naye hapa. Kiukweli yule mwanamke ninayempenda sana na ni mwanamke ambaye kwenye maisha yangu ndo yeye. Kwa hiyo mimi nikaona ni vyema zaidi kwamba nikuje nikushirikishe bosi wangu. Mimi natamani sana bosi wangu nishike mkono kwenye hili swala langu, kwa sababu naamini hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunishika mkono kwenye swala hili bila ya wewe. Hivyo basi pindi utakapokuwa umenisaidia, naamini katika mshahara wangu utakuwa unanikata kidogo kidogo ili niweze kufanikisha hili jambo langu. Kwa hiyo naomba sana msaada wako, na kuomba tafadhali, naomba nisaidie kwenye hili swala langu.
Kwanza nikupe hongera sana kwa maamuzi ambayo umeyachukua,
Asante sana.
ukizingatia vijana kama wewe ambao wenye umri kama wa kwako wengi sana hawapo tayari kuoa au kuwa na mwenza, wakiamini bado hajafika muda wao. Lakini wewe umri wako unaruhusu kabisa kuoa na kuwa na mwenza. Kwa hiyo maamuzi ambayo umeyachukua ni mazuri sana na nimependa sana. Kikubwa tu kama umeamua kuoa, basi oa kweli, sawa?
Sawa.
Na kuhusu jambo lako amna shida, mimi nitakusaidia,
Asante sana bosi, nashukuru sana. Yaani bosi, kiukweli, yani sikutegemea kama ungekubali ombi langu. Yaani nashukuru sana bosi, yani nashukuru sana isi.
usijali. Ila kikubwa tu ningependa kufahamu, maana nimekuwa na mambo mengi sana na vitu vingi vya kufanya kama unavyojua. Kwa hiyo Ni vyema kama ningefahamu ratiba hasa lini jambo lako unataka kufanya au unataka kuoa, ili ratiba zangu zisije kuingiliana. You know what I mean?
Kwenye swala la ratiba kiufupi, yani kwamba nilikuwa sijazungumza na mwenzangu, hivyo basi yani na yote kwa sababu ya hali yangu ya kiuchumi, kwa nikawa nimeshindwa kubagaini ile ni lini ndoa yangu ifanyike. Hivyo basi naamini kwa sababu bosi wangu unanisaidia, ni aheri sasa nitaenda kuzungumza naye mwenzangu ili tujue ni lini hiyo ndoa itafanyika.
Nafikiri kila kitu kitapokuwa kipo sawa basi utaniambia. Kwa hiyo just do it.
Asante sana hizi.
Karibu sana.
Asante.
Anatia sana huruma. Nakumbuka Viki ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana.
Acha ubogas wewe. Acha ujinga, acha kuendeshwa na hisia za mapenzi. Wewe Viki kakufanyia mangapi ya kukudhalilisha? Viki kwa kipindi anafanya vitu bila kujua kwamba wewe ni mwanaume wake. Alishindwa kuiheshimu ile thamani ya kuwa wewe ni mume wake. Alikuchukulia poa sana yani. Alikudhalilisha, alikudhihaki kwa sababu aliamini kuna mtu ambaye ni sahihi kuliko wewe. Sasa baada ya kuumizwa huko alipoenda, anahisi kama wewe ndo tambara la kuja kujisafishia machafu yake. Huo ni ujinga, na wanaume lijali huwa hatuishi hivyo. Wewe kitu ambacho unatakiwa kupaswa kukifanya ni kumuonyesha msimamo na misingi ya kuishi wewe, sio kuishi vile ambavyo anataka yeye. Kwa sababu endapo sasa hivi ukisema kwamba unarudisha moyo nyuma na kumkubalia, lazima hata yeye atazidi kujipa kichwa na kuamini kwamba yeye ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako, na ataamini kwamba wewe bila yeye si kitu. Sasa ili kumuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye ni wa thamani na unatakiwa kusimamia thamani yako, ni kumkazia na kumwacha endelee kuteseka. Basi wanaume tunatakiwa kuishi kwenye misingi ya kujitambua. Tunatakiwa tuongozwe kwa kutumia vichwa vya juu, tusiendekeze vichwa vya chini, vitatukostisha kwa sababu vyenyewe huwa vinapelekwa na mihemko. Acha kuendekeza vitu vya kipumbavu wewe. Na kama hauna story ya kuendelea kuniambia mimi niondoke, maana mimi nimekuja na mood nzuri ya kucheza draft, lakini naona unaniletea habari ambazo na upumbavu nothing, hamna unachokizungumza.
Brother, nilikuwa nakushirikisha tu hili swala. Maana nishamwambia pia kuwa nipe muda nifikirie, na nikaona ni sahihi nikufuate wewe kama brother yangu ili nipe ushauri, na sio vingine brother. Mbona nafika mbali? Hebu tuendelee kucheza draft.
Unanichanganya bwana. Mimi na focus na vitu vingi, unakuja kuendesha na mapenzi, mapenzi ya kuendesha. Cheza draft au ushaanza kupata pressure, unaona game inaenda kufungwa.
Hamna kaka, mimi kwa nakuomba tu ushauri, lakini nitaifanyia kazi hata.
Halima,
Yeah.
yani nilikuwa nimekumisi kweli.
Mi pia. Mm.
Namisi sana sauti yako kipenzi changu.
Karibu.
Sasa Halima,
Mm.
kipenzi changu, mimi na habari njema nawe.
Habari gani hiyo?
Unajua kipenzi changu, tuna muda mrefu sana kwamba tuko mbali mbali, na yote hiyo imenisukuma kwamba leo kuja kukupa habari njema zaidi ni kwamba nahitaji nikuoe.
Mhm.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini Ogopa kujikuta nami. Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza limejaza kila kona ya